Ndoa shangilia. Ninashangaa wengine kuona hawachezi, milomolomo ya kwao imeshikwa na butwa, waliosema ya wapi sasa? Aibu imewashika, wamekosa hata pozi, japo walijitahidi kuipinga hii harusi. Pasta Kimali na imba, wenye wivu waogope. Ninashangaa kuona wengine hawachezi, milomolomo ya kwao imeshikwa na butwa, waliosema ya wapi sasa? Aibu imewashika, wamekosa hata pozi, japo walijitahidi kuipinga hii harusi. Pasta Kimali na imba.
Amen, amen. Tuongeze makofi na vigelegele. Amen, amen, amen. Wapenzi wangu, tumekutana hapa leo mbele za Mwenyezi Mungu, na mkutano huu ni kuunganisha mwanamke huyu na mwanamume huyu katika ndoa takatifu ambayo imesifiwa na Mtume Paulo kwamba iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo haifai mtu yeyote kuingia katika hali hiyo kwa haraka ama kwa kutokufikiri, bali kwa utaratibu katika kumcha Mungu. Watu hawa wawili wataka sasa kuingia katika hali hiyo takatifu, na mtu yeyote akiweza kuonyesha sababu ya haki watu hawa wasiunganishwe kwa halali, aseme sasa au anyamaze siku zote. Hakuna ambaye anapinga. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Kama mtakavyojibu katika siku ya hukumu ya kutisha, ambapo siri zote za mioyo ya watu wote zitafunuliwa. Na wataka ninyi mkiri sasa, mmoja wenu kama anacho kizuizi cha kuwazuia msiunganishwe kwa halali katika hali takatifu ya ndoa. Kwa kuwa jueni sasa kwamba watu waunganishwao kwa njia isiyoamriwa na neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu, na ndoa yao si halali. Godfrey, wapenda kuwa na mwanamume huyu awe mke wako wa kumwoa, mkae pamoja, na kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa, utampenda na kumheshimu, utamlinda na kumtunza katika hali yoyote ambayo Mungu atawaweka, na wengine wote utawaacha na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Kama jibu ni ndio, sema nitafanya hivi.
Nitafanya hivyo.
Shama, wapenda kuwa na mwanamume huyu awe mume wako wa kukuoa ili mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa, utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika hali yoyote ambayo Mungu atawaweka, na wengine wote utawaacha na kuwa naye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Kama jibu ni ndio, sema nitafanya hivyo.
Nitafanya hivyo.
Okay, Godfrey, mshike mkono wa kuume huyu mwanamke. Utarudia maneno haya. Taja, sema mimi Godfrey nakupokea wewe Shama uwe mke wangu halali, kuwa nawe siku zote kutoka leo,
Mimi Godfrey nakupokea wewe Shama uwe mke wangu halali, kuwa nawe siku zote kutoka leo, katika hali zote ambazo Mungu atatuweka, nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
katika hali zote ambazo Mungu atatuweka. Nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili. Una nadhiri ya kumpa? Okay. Ilete hapa. Okay. Asante. Endelea kushikana mkono. Shama, utataja jina lako alafu rudia maneno haya. Sema mimi Shama nakupokea wewe Godfrey uwe mume wangu wa halali, kuwa nawe siku zote kutoka leo,
Mimi Shama nakupokea wewe Godfrey uwe mume wangu wa halali, kuwa nawe siku zote kutoka leo,
katika hali yoyote ambayo Mungu atatuweka.
katika hali yoyote ambayo Mungu atatuweka.
Nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
Nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu. Uko wapi? Okay. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya nadhiri hizi ambazo hao ndugu ambao wanakwenda kuunganishwa pamoja wamezitoa. Ninakuamini Mungu ya kwamba kupitia alama hii, pete hii haionyeshi mwisho wake, kadhalika ndoa yao isiwe na mwisho. Mungu, ninakushukuru kwa sababu utawasaidia katika jina la Yesu. Amen. Amen. Okay. Okay. Aha. Sasa tunaingia kwenye tukio la muhimu sana. Aha. Vizuri kama jina lake lilivyo. Sema, mimi Godfrey
Mimi Godfrey
nakupa pete hii wewe Shama, ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na pia iwe ishara ya kwamba
nakupa pete hii wewe Shama, ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na pia iwe ishara ya kwamba wewe ni mke wangu niliyekuchagua.
uwe ni mke wangu niliyekuchagua pia. Iwe muhuri ya ahadi yangu ya kukupenda bila kukoma na kwa ukamilifu.
Iwe ahadi yangu ya kukupenda bila kukoma na kwa ukamilifu.
Mungu nisaidie.
Mungu akusaidie.
Okay. Sema mimi Shama kama kisimamishe vizuri kidole ya mkono ili hao wanaoshuti wachukue vizuri picha, isizidi sana. Yeah. Ukiwa umemwangalia unatabasamu, unafurahi. Yeah. Unasema mimi Shama nakupa pete hii wewe Godfrey, ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mume wangu niliyekukubali, na pia iwe muhuri kwa ajili ya ahadi yangu ya kukutii bila kukoma na kwa uaminifu.
Shama, nakupa pete hii wewe Godfrey, ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mume wangu niliyekukubali, ikiwa hii muhuri kwa ajili ya ahadi yangu ya kukutii bila kukoma na kwa uaminifu.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Safi kabisa. Naomba tupige magoti sasa tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya vijana wetu hawa ambao Mungu wa mbinguni umewaunganisha wewe. Nami ninauliza baraka juu ya maisha yao ambayo wanayaanza siku ya leo. Wawe baraka kwa ajili ya kanisa, wawe baraka kwa ajili ya taifa. Mungu kawape watoto wa kiume na wa kike, waendelee kukutumikia Mungu kwa uaminifu wao. Kupitia baraka hii Mungu wa mbinguni ikaongeze furaha katika utumishi wao. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya kujalia maadui kwao wale maadui wako Mungu, hawagusa yeye au amegusa mboni ya jicho lako. Ninakushukuru Mungu kwa sababu umesikia na umekwisha kutenda, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Mume na mke, na aliyewaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Amen. Makofi na vigelegele. Kama kuna taji wavalishwe na mambo mengine yaendelee. Naomba mziki mzito ungekuwa umeshaingia wakati mambo yanaendelea namna hiyo.